Karibu katika mabanda ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, na sasa tuko hapa kwenye banda la taasisi ya kudhibiti viumbe hai waharibifu, na kuna mtaalamu hapa atatuelezea kwa kifupi kabisa kuhusiana na ni namna gani wanafanya shughuli zao katika udhibiti wa viumbe hai waharibifu.
Naitwa Aridi Selemani Kibwana, msaidizi wa ofisi katika kituo cha kudhibiti viumbe hai waharibifu. Katika kituo cha kudhibiti viumbe hai waharibifu tunashughulika na viumbe hai mbalimbali katika kituo hiki. Ukiangalia katika banda letu tuna panya wa aina tofauti tofauti. Mwanzoni hapo utaangalia tuna panya wa ndani ambao wanaharibu mazao ndani ya nyumba, thamani ya vitu ndani ya nyumba kama fedha na miundombinu ya umeme katika nyumba. Ukienda katika aina ya pili ya panya, tuna panya wa mashambani. Hawa ndio panya wanaoharibu nafaka mashambani. Panya hawa wana uwezo wa kuzaliana, kwa uzaliano ni mkubwa. Panya mmoja anazaa mpaka watoto 18. Kwa hiyo ndio maana mlipuko wao unatokea mkubwa kwenye mashamba yetu na kuharibu nafaka kwa wingi. Wanaofuatia tuna panya weupe ambao tunatumia kwenye tafiti mbalimbali kwenye majaribio ya wanafunzi pia na wanafunzi wetu wa sekondari kwenye majaribio yao ya msingi ya kuanzia wale watakayekuwa baadaye wanasayansi bora. Anayefuatia ni fuko. Huyu ni mharibifu wa mazao ya mizizi anayeharibu miogo, viazi, miti na migomba. Atakayefuatia hapo utamkuta kuna panya mwingine ambaye ni kindi. Yeye ni mharibifu wa mazao na matunda, huwa anapanda kwenye mahindi wakati akiwa yanakaribia ya kuchoma, anapanda na kuharibu. Inayofuatia hapo utakuta tuna mitego ya kudhibiti viumbe hai waharibifu. Utakuta tuna mazao ambayo tunafundisha wananchi na wakulima jinsi ya kuhifadhi mazao bora kwenye mifuko ya kinga njaa, kwenye madumu, kuzuia hewa kwa isiingie ndani ya vifaa hivyo ili kumzuia mdudu asiweze kuota na kuharibu hayo mazao. Ukifuatia tena hapo utakuta tuna trap barrier system. Hii ni tunatumia kwenye mashamba ya mpunga kupunguza panya kwenye mashamba ya mpunga kabla hatujaanza kupanda mpunga, na baada ya kuvuna tuwe tumewapunguza hawa panya. Tuna bundi. Bundi ni ndege kama ndege wengine. Bundi ana uwezo mkubwa wa kudhibiti panya kwenye mashamba. Unapomwekea kiota, bundi anapenda kiota cha kutengenezewa. Anaenda pale anakaa, akishakaa anakuwa akishazalia pale watoto wake, anashuka chini, anapunguza panya kwenye shamba lako.